Waswahili wanasema kwamba lisemwalo lipo, na kama lipo basi lipo njiani, laja lajongea taratibu taratibu. Sasa zilikuwa zinasemekana kwamba Paula, Marioo ni watu ambao kama wapo kwenye mahusiano, ila wao wenyewe bado hawajaweza kuthibitisha wala kufunguka wala kusema chochote, ila moment ambazo wamekuwa wakionekana wakiwa wamekaa sehemu tofauti tofauti ndo zimekuwa zikiwapa watu maswali mengi sana na kudhani kwamba hawa watu watakuwa wapo kwenye mahusiano. Sasa kuna moja ya video clip ambayo nimeweza kuipata kwenye moja ya jamaa mmoja ambaye ndo mbea wa huu mji, mbea wa hili jiji bwana, aliweza kuiposti video ambayo ikisikika sauti ya kijana ambaye anajulikana kwa jina la Omari almaarufu kama Marioo akiwa anamsifia mmoja mtoto wa star kutokea tasnia ya Bongo Movie. Hapa tunamzungumzia Paula. Tunafahamu kwamba Kajala Masanja ana binti mzuri sana anaitwa Paula. Sasa Marioo bwana, kumbe hivi sasa ndiyo makazi yake ameweza kuyaegesha hapo kwa bidada Paula. Sasa unaambiwa kwamba ukiona Marioo amefurahi, jua kwamba amefurahishwa na huyu mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Paula. Na ukimwona Marioo ameweza kukasirika kuhusiana na masuala ya mahusiano, basi tambua huyu Paula ndo atakuwa amesababisha kwa namna moja ama nyingine. Sasa Marioo anasema ama alikuwa akisikika akizungumza kwenye hii video akimwambia Paula kwamba amempenda na anampenda kweli kweli, anampenda jinsi alivyo, asiongeze chochote kwa sababu yeye ni mzuri sana, yani ni mzuri kupitiliza. Kwa hiyo akijichanganya siku moja Paula labda kuongeza vitu hivi maipsi au kwenda kufanya surgery, basi Marioo yeye atakuwa tena sio chaguo lake, ila kwa sasa hivi ni chaguo lake kwa sababu ni mzuri na anampenda jinsi alivyo, kwa hiyo hasiongeze chochote. Hao ndio alikuwa ama ulikuwa usia wa Marioo ambao alikuwa akimpatia mtoto wa Kajala Masanja bwana Paula. Hebu tukaisikilize hii video ambayo niliweza kuipata mahali moja huko, ndo hiki ambacho Marioo kilichokuwa akimwambia Paula. Hii hapa video yenyewe.
Nisikilize, wewe ni mzuri sana. Kama kuna mapungufu yoyote, basi mimi nimekupendea hivyo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo nakuomba usiongeze chochote wala usipunguze chochote. Ukiongeza kitu imekula kwako. Unapopanda gari nakushauri muda wote funga mkanda.
Unanikera.
Ukipata ajali, uking'oa meno, siko hapo.
Sasa hayo ndo amezungumza ndugu yetu bwana Omari ama Marioo, na kama ulivyomsikia bwana Marioo amezungumza yale ambayo yalikuwa ndani ya moyo wake. Na Paula alikuwa kama anaonyesha madeko fulani hivi, kwa sababu Marioo alikuwa anamwambia ukiwa unapanda kwenye gari basi jaribu kufunga mkanda, jitahidi. Na akamwambia unanikera, unajua ile kwa madeko, yani kwamba anamdekea bebi wake, na akamwambia sasa usipofunga mkanda utakuja kung'oa meno, itakuwaje? Mimi nitakuwa sihusiki kwenye hilo. Kwa hiyo hayo bwana ndio ya Marioo na Paula. Unalipi la kuniambia we msikizi ambaye unanisikiliza kila wakati, kila itwayo leo kupitia Bonatv? Hebu weka comment yako hapo YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianza Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kama BONA, yani Bonatv. Nyuma ya kipaza sauti niite Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi. Good day.